Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa kipindi cha Jifunze Qur'ani katika mwezi wa Qur'ani. Kwa mara nyingine tena ni kualike katika wasaa mzuri kabisa huu wa kujifunza Qur'ani. Na hapa moja kwa moja naomba nikupeleke darasani leo, na hapa tutakutana na Imam Harub Khamis akijaribu kutufunza kuisoma Qur'ani kwa ahkam. Karibu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Mtazamaji wa kipindi chetu cha Jifunze Qur'ani, tunaendelea tena kuendelea kuhusu darsa yetu tulioanza kuisoma katika darsa au kipindi kilichopita. Tulijifundisha somo zima linaloitwa idhhar, na tukakumbushana kabisa kwamba idhhar maana yake ni kubainisha. Na katika darasa iliyopita tulijifundisha kwamba kuna harfu sita za idhhar. Leo nimezileta tena kwa ukumbusho, ambazo ni hizi hapa: hamza, he, ain, he, ghain, khe. Hizi ni harfu sita za idhhar. Nimefanya kukukumbusha tu, lakini darasa iliyopita ndio tulizisoma hizi. Lakini tukasema tulete na mifano. Mifano tukaleta yan auna, tukasema nunu sakin katika hamza, tukasema al-anhar, hapa imetumika nunu sakin pamoja na he. Alafu tukasema an'amta, harfu ya tatu ambayo ni ain, nunu sakin alafu imekuja ain. Tukaja katika harfu ya nne ambayo ni he, tukasoma yanhitun. Tukaja harfu ya tano ambayo ni ghain, tukasoma fasayunghidun. Tukaja harfu ya sita ambayo ni khe, tukasoma walmunkhaniqa. Sasa mifano hii yote ambayo tuliyoisoma ilikuwa ni mifano ya neno moja moja. Yan auna ni neno moja, al-anhar ni neno moja, an'amta ni neno moja, yanhitun ni neno moja, fasayunghidun ni neno moja, walmunkhaniqa ni neno moja. Sasa bado anaendelea kukueleza kwamba hii idhhar usije ukashangaa, unaweza ukaikuta katika maneno mawili. Leo tunaendelea katika maneno mawili, utaona man amana. Haya ni maneno mawili, man ni neno, amana ni neno, lakini hapa inapatikanaje idhhar? Ni nunu sakin pamoja, baada ya nunu sakin imekuja hamza au alifu, alifu hamza wengine wanasema, ambayo hii ndio harfu ya kwanza ya idhhar. Lakini tukaja katika neno moja katika hiyo he al-anharu, huku katika maneno mawili tutasoma min had, min had. Unadhihirisha tu kama kanuni ilivyo, hakuna haja ya kuhunia wala kuchezesha wala kufanya namna yoyote, bali utasoma min had, nunu sakin, alafu imekuja he, na he huku ni harfu ya pili katika harfu za idhhar. Lakini tukaja katika harfu ya tatu ambayo ni ain, neno moja utasema an'amta, hili neno moja, lakini katika maneno mawili utasoma min ilmi, min ilmi. Haya ni maneno mawili ambayo idhhar inapatikana. Lakini tunakwenda katika harfu ya nne ambayo ni he, tunasoma yanhitun, yanhitun, unadhihirisha tu ile nuni, lakini katika maneno zaidi ya moja utasoma tanzilun min hakim, tanzilun min hakim. Hapa idhhari iko wapi? Ni hii nunu sakin katika he.
Hii ndio idhhar ambayo he ni harfu ya nne katika harfu za idhhar au zenye kudhihirishwa. Tunakuja katika harfu ya tano ambayo tulisema ghain. Ikikutana hiyo ghaini na nunu sakin, fasayunghidhun. Huku katika maneno mawili utaona min ghil, min ghil, nunu sakin alafu ikafuata ghain, nunu sakin ikafuata ghain, min ghi, min ghi. Hii ndio hukumu yenyewe tunayosema ni idhhar. Halafu tukaja katika harfu ya sita ambayo ni khe, tukasema wal munkhaniqa, wal munkha, wal munkhaniqa. Katika maneno mawili min khair, min khair, nunu sakin katika khair. Kwa hiyo hii somo zima hili, darasa nzima hii tulikuwa tunasoma harfu nunu sakin inapokutana na moja katika harfu za idhhar. Nunu sakin inapokutana na moja katika harfu za idhhar, hukumu yake inaitwa idhhar, kama tulivyoona hapa jinsi zilivyopangwa. Lakini kawaida tukija katika upande huu, huku tunakuja katika mifano ya tanwini katika harfu zile zile za idhhar. Huku tulisoma nunu sakin inapokutana na harfu za idhhar tukapata hukumu yake ni idhhar. Lakini sasa huku tunaingia upande wa tanwini, na kukumbusha tu mtazamaji, tunaposema tanwini tunakusudia fathatain na hii kasratain au dhammatain. Yani fathatain ni fataha mbili, na hizi ni kasra mbili, na hizi dhamma mbili. Ukiona hivi kwa ujumla hizi, hii peke yake unaweza kuiita tanwin, hii peke yake unaweza kuiita tanwin, hii peke yake unaweza kuita tanwin. Na nunu sakin ndio hii ambayo kazi yake huku tushaiona inapokutana na harfu za harfu sita za idhhar, tumeiona nunu sakin na tumeelekeza namna ya kusoma. Sasa tunakuja katika tanwini. Tanwini ndio hizi hapa, tuone nazo zinatumikaje zinapokutana na harfu za idhhar zile zile sita. Kwa mfano ukisoma kullun amana, kullun aman, kullun aman, utaona tanwini imekutana na alifu hamza au na alifu, hukumu yake inaitwa idhhar. Lakini je, usomwaji wake ni kudhihirisha na wala hapa ghuniwi. Utasoma kullun aman. Alafu tunakwenda katika harfu ya pili ambayo katika harfu ya idhhar kule ni he. Utaona jurufin ha, tanwini hii hapa. Hapa imekuja ya kasratain, kasra mbili. Jurufin ha, jurufin ha, unaigusa tu ile tanwini. Tukija katika harfu ya tatu ambayo ni ain, utaona hapa tanwini hii hapa hakimun inakutana na ain, hakimun alim, hakimun alim, tanwini katika ain, hukumu yake ni ile ile idhhar. Kule imepatikana nunu sakin, lakini hapa imepatikana tanwini katika harfu zile zile sita za idhhar. Tukija katika harfu ya nne ambayo ni he, tutasema min hakimin hamid. Tunakuja tanwini hii hapa imekutana na he, utasoma hakimin hamid, hakimin hamid. Hiyo ni idhhar ya tanwini katika he. Tukija katika harfu ya tano ambayo ni ghain, kama tulivyoona huku fasayunghidhun min ghil, ambazo zile ni nunu sakin katika ghain. Hapa tunakuja tanwini katika ghain, qawlan ghair, qawlan ghair, qawlan gha.
Hapa unadhihirisha tanwini imekutana na ghain. Lakini pia harfu ya sita ambayo tulisema kuwa ni khe, tunasoma hapa katika tanwini nayo imekutana na khe. Alimun khabir, alimun khabir. Hizi ni idhhar ambazo zinazotokana na tanwini zinapokutana na harfu sita zile za idhhar. Lakini hapa ni maneno mawili yanapotokana na nunu sakin inapokutana na harfu za idhhar. Huku ni neno moja moja inapokutana na nunu sakin inapokutana na moja katika harfu sita hizi. Kwa hiyo mtazamaji ambaye hapo nyumbani hapo ulipo, ukiyatafuta maneno haya ndani ya Qur'ani utayaona. Lakini kama utahisi kwamba kuna mushkili wowote, utanipigia simu katika namba hizo unazoziona zinapita kwenye TV yako, utaniuliza nini tatizo lako katika darasa hili la idhhar, ambalo leo natarajia kwamba tunalifunga somo la idhhar. Baada ya hapa litakuja somo jingine ambalo ni la idgham. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, sasa tusome Qur'ani kidogo ili tuweze kujifunza, manake tukizifundisha ahkami tu peke yake bila kusoma Qur'ani, bado mtazamaji wangu naamini utakuwa bado hujakaa katika eneo lililokuwa sawa. Katika darasa lililopita au katika kipindi kilichopita tulijifundisha qul ya ayyuhal kafirun. Napenda nirudie qul ya ayyuhal kafirun, niwakumbushe watazamaji ambao mnafuatilia kipindi hiki, alafu nitaingia na sura nyingine ambayo inaonekana ni ndogo, ina mistari michache tu, ambayo inaitwa Suratul Kauthar au tumezoea kuita Inna A'tainaka. Sasa kuwa makini, fungua sasa hivi Suratul Kafirun au qul ya ayyuhal kafirun hapo nyumbani ulipo, fungua sasa. Mimi naanza kusoma na wewe utafuatizia, na halafu nitaunganisha na ile Inna A'tainaka. Tutarudia mara kadhaa ili msomaji wakati unanifuatilia uone ahkami zinafanyaje kazi katika Qur'an na wewe unatamkaje. Basi tuwe pamoja. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum 'abidun ma a'bud wala ana 'abidun ma 'abadtum wala antum 'abidun ma a'bud lakum dinukum waliya din. Mtazamaji, kama unanifuatilia hapo, jitahidi unaposoma Qur'ani kuwa mtulivu. Lakini pia nasisitiza uwe msafi. Isiwe umeishika Qur'ani huko msafi. Si jambo lenye kupendeza na jambo ambalo halipendi Mwenyezi Mungu. Anapenda unaposhika kitabu chake uwe msafi. Lakini pia jiangalie umevaaje. Hili nawakumbusha tu kwamba isiwe umevaa kiguo kifupi fupi. Unaposhika kitabu cha Mwenyezi Mungu kiheshimu, ndiyo kumheshimu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa naamini hapo huko vizuri. Tumeona tulivyoisoma Qul ya ayyuha. Narudia tena ili niweze kuendelea katika Suratul Kauthar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul ya ayyuhal kafirun A'budu ma ta'budun wala antum 'abiduna ma a'bud wala ana 'abidun ma 'abadtum wala antum 'abiduna ma a'bud lakum dinukum waliya din. Tunaendelea katika sura inayofuata. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Narudia tena kwa mara ya mwisho. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Sadaqallahul azim. Mtazamaji ambaye ulikuwa unafuatilia namna tulivyokuwa tukikusomesha Qur'an au tukiisoma Qur'ani, hebu rudia mara kwa mara, angalia katika kipindi chetu hiki, alafu wewe mwenyewe huo na kawaida ya kusoma mara kwa mara, utaielewa. Lakini na huku ukifuatilia hizi kanuni ambazo tunajifundisha hapa kwenye blackboard, ili wewe uwe unasoma Qur'ani kwa kufuata hizi kanuni. Nadhani nikudokozee kidogo tu tuliposema fasalli lirabbika wanhar, wanhar, utaona nunu sakin imeandikwa hivi wanhar, wanhar. Utaona nunu sakin imekuja kwenye he, ni hii hapa, huku imekuja katika neno jingine yanhitun min hakim wa tanwini hakimin hamid. Sasa hapa imekuja nunu sakin katika he, wanhar. Kwa hiyo umeshajua kwamba la, kumbe hii hapa ni idhhar, na ndiyo maana haikuvuniwa. Lakini hii nimekupa mfano mdogo, lakini nataka wewe mwenyewe uzitafute sasa hizi hukumu tunajifundisha, alafu uangalie wewe mwenyewe katika juzu yako. Je, katika vitu ambavyo mimi nimevisoma pale katika ahkami na katika hizi aya ninazozisoma ipo, na kama zipo au haipo, au ukatatazika ukapata umetatizika hivi ukapata hii ndio au sio, nipigie simu kwenye namba hizo ambazo unazoziona hapo, basi tunaweza tukaeleweshana au tukakumbushana zaidi ili kuifahamu Qur'ani. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie, atupe ufahamu mzuri wa kuelewa maneno yake ambayo ni Qur'ani tukufu, lakini atupe na ile bidii na hamu tuweze kuisoma Qur'ani vile ipasavyo atakavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyoiteremsha kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mpaka hapa leo tunafika mwisho. Tutapokutana inshallah, tukutane katika kipindi kingine. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa kipindi cha Jifunze Qur'ani katika mwezi wa Qur'ani. Kwa mara nyingine tena Na kualika katika kipindi hiki tukiwa na katika sehemu yetu hii nzuri kabisa ya historia, ama tunaposema historia ya wale mabingwa wa usomaji wa Qur'ani kwa njia ya tajwidi na tartili. Lakini leo hii walillahi alhamdu studioni hapa ama tumeweza kubahatika kuwa naye Ustadhi Samiu Mussa. Huyu ni miongoni mwa wasomaji mabingwa katika nchi yetu ya Tanzania. Na kwa kuwa leo mwenyewe yupo, atajieleza anatokea wapi, amezaliwa wapi, mwaka gani, mwalimu wake aliyemfundisha ni nani. Yote haya utapata kuyajua katika siku hii ya leo katika kipengele chetu hiki cha The History. Na mtazamaji wa kipindi cha Jifunze Qur'ani katika mwezi wa Qur'ani, ama kwa hakika kama nilivyokujuza awali, tunaye leo Ustadhi Samiu Mussa. Huyu ni miongoni mwa wasomaji mahiri kabisa ndani ya Tanzania. Ustadhi Samiu, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naamini umzima wa afya.
Naam.
Mtazamaji angependa kusikia sasa wewe mwenyewe, maana wengine historia zao huwekewa na baadhi ya watu, lakini leo hii kwa sauti yako mtazamaji angependa kusikia wewe unaitwa nani kwa ukamilifu, umezaliwa wapi, umesomea wapi? Karibu.
Naam. Nashukuru sana kwa kunipa nafasi hii kuweza kujielezea. Ni kwamba kwa majina kamili naitwa Samiu Mussa Ramadhan na nimezaliwa katika kijiji cha Kiperesa, wilaya ya Kiteto, mkoa wa Manyara. Na alhamdulillah, baada ya kufikisha miaka 10 ndipo nilipoanza kujishughulisha na suala zima la usomaji wa Qur'ani. Na nilianza kusoma kwa shekhe wangu almarhum akiitwa Sheikh Said Ibn Chobu ndani ya kijiji cha Kiperesa. Nilidiriki katika usomaji wa Qur'ani takriban kwa miaka 10, na baada ya hapo mwaka 2008 niliweza kujiunga na madrasa ya Ibadur Rahman chini ya uongozi wa Sheikh Harub Khamis, na yeye ndo alikuwa mwalimu wa kufundisha Qur'an, na nilithibiti kwake takriban kwa miaka 5. Alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu amjalie kila la khair.
Na mtazamaji wa kipindi cha Jifunze Qur'ani katika mwezi wa Qur'ani, maneno mazuri ya Ustadhi Samiu Mussa umeyasikia. Alipozaliwa, lakini walimu wake walioweza kuweka sawa ndimi, ulimi wake mpaka akawa anaweza kuisoma Qur'ani vizuri mpaka akafikia huo tunasema ubingwa. Naomba utuambie hivi sasa unashughulika na nini? Kwa sababu historia yako inaonyesha umepitia madrasa, hivi sasa unashughulika na nini? Je, na wewe una darsa sehemu mbalimbali au una darasa sehemu moja? Naomba utuambie katika eneo hilo.
Nashukuru kwa kunipa nafasi tena nyingine. Ni kwamba baada ya kuthibiti darasani kwa takriban miaka 5 kwa Sheikh Harbu, lakini sio kwamba labda ndo nimetosheka, bado naendelea na darsa mpaka hivi leo, na huwa nikienda darasani, lakini baadaye na mimi huwa nafundisha vijana ili kuwaendeleza katika fani hii ya tajwidi, na wao waje wafikie malengo kama mimi hapa nilipofikia. Alhamdulillah.
Na kuna kazi nyingine unayoshughulika nayo zaidi ya usomeshaji wa Qur'ani tukufu?
Kazi nyingine kusema kweli sina kazi nyingine zaidi ya kujishughulisha na hili swala la Qur'ani. Naam.
Na labda tuambie sasa, kwa kuwa Wewe ni bingwa na mtazamaji angependa kujua umeshiriki mashindano mangapi ndani ya Tanzania na kama kuna uliweza kushiriki vile vile nje ya Tanzania?
Kwa mashindano nilioshiriki, nimeshiriki takriban mashindano matatu. Mashindano hayo matatu yote nilishinda. Shindano la kwanza lilikuwa ni limefanyika Tanga mjini, na mashindano ya pili yalikuja kufanyika hapa msikiti wa Idrisa Kariakoo, na mashindano ya tatu yalikuwa ni kule Mwananyamala, ni hapa hapa Dar es Salaam. Na yote hayo nilishika nafasi ya kwanza, alhamdulillah.
Na labda mtazamaji angependa kujua shindano la kwanza ambalo ulishiriki au mashindano ya kwanza katika haya matatu ni lipi lilikuibua wewe Samiu Mussa mpaka watu wakawa wanakutaka usome katika hadhara mbalimbali? Lipi limekuibua?
Shindano ambalo limeweza kuniibua na kunitangaza duniani ni hapa msikiti wa Idrisa katikati ya jiji la Dar es Salaam. Niliweza kushinda nafasi ya kwanza na nikapata bahati ya kutunukiwa tiketi ya kuweza kwenda ndani ya nchi ya Urusi ama Russia kwa ajili ya kuiwakilisha Tanzania. Na baada ya hapo nikapata mwaliko hapo hapo katika baraza la Idi, na katika hilo baraza la Idi walillahi alhamdu aliweza kuhudhuria Mheshimiwa Rais wa nchi hii John Pombe Magufuli alihudhuria, na
Mwaka gani labda hapo?
ilikuwa ni mwaka 2016. Na baada ya hapo ikatangazwa tiketi yangu ya kuelekea Urusi, lakini mheshimiwa na yeye alitia mkono wake pale akasema, kijana huyu kwa kuwa anaenda kuiwakilisha nchi ya Tanzania Urusi, kwa hiyo na mimi nitamtunukia shilingi milioni 2. Na ndio mwaka wa kwanza wa Rais John Pombe Magufuli kuingia madarakani, na nikaweza kutunikiwa shilingi milioni 2, na ndio mwaka wa kwanza nimewahi kula hela ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli.
Raha iliyoje hiyo ya kutumia fedha ya rais.
Alhamdulillah.
Unajua, unapotumia fedha uliopewa na rais inakuwa na sifa yake ya kipekee.
Naam.
Na je, kuna mashindano mengine ya nje ya nchi ulioshiriki ukiacha na Urusi?
Nikiachana na Urusi, kabla kwanza ya kwenda Urusi mwaka 2013 niliweza kushinda mashindano ya East Africa 2013 Afrika Mashariki hii tulifanya mashindano ya kumtafuta mtu wa kwanza ni nani, nikaweza kushinda.
Afrika Mashariki.
Na baada ya hapo nikapata tiketi ya kuelekea Irani mwaka 2013.
Ndio.
Na nilipofika kule alhamdulillah, nashukuru tulikutana takriban nchi 86 nchi ndani ya Irani, nchi 86, na nilibahatika kuchukua nafasi ya 15.
Irani hiyo. Ndio. Washiriki walikuwa wangapi?
Walikuwa washiriki 86 dola za duniani. Yaani nikizungumzia nchi za duniani zilishiriki nchi 86 na mimi nafasi ya 15.
Ndio, ndio. Na wewe kupata nafasi.
Ni nafasi iko mbali sana kimtazamo, ukiangalia iko mbali sana, lakini ukiangalia kiundani zaidi ni nafasi ipo karibu sana.
Mtazamaji wa kipindi cha Jifunze Qur'ani amepata nafasi hiyo sio kwa kukimbia, sio kwa kuendesha gari, isipokuwa kwa kuisoma Qur'ani. Kijana wetu huyu, ustadhi wetu huyu, Ustadhi Samiu Mussa, historia yake hiyo ambayo tunaamini hivi sasa na wewe mtazamaji utakuwa ukiiandika, ukiifuatilia kwa kijana huyu. Na tunaamini kabisa katika mashindano haya yote hazikosi changamoto mbalimbali, lakini pia mafanikio. Tuambie mafanikio yako, lakini pia changamoto unazokutana nazo.
Kwenye mashindano haya ya Qur'an kuna changamoto nyingi sana ambazo tunakutana nazo. Kuna muda mnaweza mkashiriki haya mashindano mkasoma kabisa mkamaliza, lakini baadaye Unasikia vijana wanasema pembeni, mara sijui umedhulumiwa, mara sijui umefanya nini.
Mm.
Kwa hiyo hizi ni mojawapo ya changamoto ambazo tunazokutana nazo, lakini mafanikio niliyoyapata ni makubwa sana, niweze kusema hivyo, kwa sababu wapo wasomaji wengi hapa Tanzania hawajawahi kusafiri kutoka hata hapa tu kwenda hapa nchi jirani, nchi ya Kenya.
Mm. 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 Mm.
Lakini mimi nimeweza kufika nchi ya Irani, nimeweza kufika nchi ya Urusi, nimeweza kufika nchi ya Uturuki. Alhamdulillah.
Na Uturuki pia ulipata kwenda kule, ulishiriki kwenye ulishindana na watu wangapi
Nilipata kwenda ndio. Kule niliweza kualikwa ndani ya mwezi wa Ramadhani, na nikaambiwa kwamba mimi nisome Qur'ani katika misikiti, baadhi ya misikiti nchini Uturuki, yani mkoa baada ya mkoa, takriban mwezi mzima nilikaa ndani ya nchi ya Uturuki, na baada ya hapo nikawa nimerejea Tanzania.
nchini Uturuki? Mm-hmm. Naelekea kipindi hicho ulikuwa na mzigo wa kutosha mzee. Haya, hebu katika nchi zote hizi namna unavyopokelewa, namna unavyohudumiwa, unadhani ulikuwa ukipata stahiki yako ile tunaposema kwamba wewe ni msomaji bingwa?
Na wallahi, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu
Mm.
kwa jinsi tulivyokuwa tunapokelewa huko.
Mm.
Mapokezi tunayopewa ni mapokezi ambayo sijawahi kuyaona hapa Tanzania.
Mm.
Lakini haya yote mimi niligundua ni kwa sababu tu ya kukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mm. Mm. Mm.
Kusema kweli, mapokezi tuliopokelewa ndani ya nchi hizo zingine zote ni mapokezi mazuri, sio mapokezi mabaya. Na laiti kama mapokezi yale yangekuwepo hata hapa Tanzania, tungesema Tanzania hii ni nchi yenye dola ya Kiislamu.
Mm. Okay. Vipi unapoambiwa bwana umeshindana, umeshiriki kwenye haya mashindano na yawezekana haukupata nafasi mfano ile ambayo labda ulitegemea, manake kila mtu anapenda kuwa namba moja. Na watu bwana wewe umedhulumiwa hivi. Wewe unajisikiaje na labda unakuwa umejiandaa vipi kupokea matokeo?
Huwa siku zote unaposhiriki mashindano, ukisikia mashindano moja kwa moja kabisa unahitaji kushinda, uwe mtu wa kwanza.
Mm. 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 Ndio.
Lakini unapokuja kuambiwa kwamba wewe umechukua nafasi ya pili au ya tatu au ya nne au haukuchukua nafasi kabisa, lazima kibinadamu moyo utakuuma, umeona.
Mm. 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 Ndio.
Lakini huwa nachukuaga maneno ya shekhe wangu Sheikh Harbu, anasema kwamba usife moyo, usife moyo.
Mm. Mm. Moyo.
Endapo utakapokuwa haukupata nafasi ya kwanza, basi jitahidi mara nyingine utakuja kuwa nafasi ya kwanza.
Mm. Mm.
Huwa na kawaida ya kutuliza moyo wangu na kuweza kumwomba sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndio maana baadhi ya mashindano nikawa nimeshinda, ni kwa sababu ya kuchukua ile subira.
Mm. Usife moyo.
Naam, usife moyo.
Usife moyo umekufikisha hapo ulipo.
Naam. Naam.
Jambo zuri sana mtazamaji wa kipindi cha Jifunze Qur'ani katika mwezi wa Qur'ani. Ni kijana wako huyu, ni Ustadhi Samiu Mussa akijaribu kueleza historia yake kwa ufupi na namna alivyoshiriki na namna alivyokikamata kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Qur'ani tukufu, ambayo ndani ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani husomwa sana. Mimi na wewe tunatakiwa tujifunze Qur'ani na tuisome sana Qur'ani. Kuna lolote lile ambalo liliwahi kukusikitisha katika kushiriki mashindano kama haya?
Naam, ambalo liliwahi kunisikitisha na kunihuzunisha ni pale nilipofika katika nchi ya Russia na kuweza kupewa karatasi yangu ile ambayo nitakayokuwa naitumia katika usomaji wa Qur'an, na baada ya pale nikawa nimeanguka ule mtihani ule. Baada ya kuanguka ule mtihani, kusema kweli kipindi kile kilinihuzunisha sana na niliumia sana moyoni. Hilo ndo ambalo limenihuzunisha, na tokea nizaliwe nilihuzunika sana.
Mm.
Ulipata kufika mahala hata chumbani kwako kule, naamini hotelini, ukatoa wala uchozi kidogo?
Sikutoa chozi ila nilihuzunika sana. Sikutoa chozi, chakula chenyewe sikula vizuri.
Hata chakula akikulika vizuri. No.
Alhamdulillah.
Pole sana.
Asante sana.
Mtazamaji, kiukweli katika maisha haya mambo hujitokeza, na hasa unaposhiriki mashindano mbalimbali na vitu kama hivi hujitokeza, na ndio maana tunapata historia kama kutoka kwa watu kama hawa. Labda unawaambia nini sasa wapenzi wa Qur'ani, wapenzi wa kipindi hiki cha Jifunze Qur'ani katika mwezi wa Qur'ani?
Mimi maneno yangu ambayo nitakayasema kwa wale ambao wanatazama hivi sasa kipindi hiki na wale wapenzi wa Qur'ani na wale vijana ambao wanajitahidi kuisoma Qur'ani, neno langu ambalo nitakalolisema hivi leo ni kwamba tujitahidi kufuatilia sheria ya Qur'ani. Nikisema sheria ya Qur'ani naweza ikaingia kwenye ahkami tajwid, kwenye wakfu wal-ibtida, kwenye kila aina ambayo inawezekanwa kusomwa Qur'ani kwa uzuri. Basi naomba vijana tufuatilie sheria ya Qur'ani.
Naamini wewe pia mtazamaji wa kipindi hiki cha Jifunze Qur'ani, unadhani kile kitu kinachofundishwa kupitia kipindi hiki kwa yule anayetaka kuisoma Qur'ani kina maana kidogo?
Kwanza kipindi hiki ni kizuri sana, na kipindi hiki huwa kinasaidia sana, maana kuna wengine hawawezi kwenda darasani. Sasa akikaa nyumbani kuweza kuangalia kipindi hiki na jinsi namna kinavyoendeshwa na yule shekhe anavyoelezea zile herufi, basi kama mtu yuko makini sana, basi atachukua angalau kidogo.
Asante sana, nikushukuru kwa kufika katika maelezo yako na kwenye the history. Naamini kabisa mtazamaji amenufaika sana na kipindi chetu katika siku hii ya leo. Tutaendelea kukuletea mabingwa mbalimbali hasa katika nchi yetu ya Tanzania, kwa sababu tunaamini kabisa uhitaji ni mkubwa na ni vyema pia tukajua wasomaji wetu wa Tanzania ni akina nani. Leo hii tumebahatika kuwa naye Ustadhi Samiu Mussa, na wakati mwingine insha Allah tunakuahidi tutakuletea mwingine. Ni nani? Ni wewe tu kuchukua muda wako kama huu wa leo kutuangalia. Naam, mtazamaji wa kipindi cha Jifunze Qur'ani, mazuri tumeyapata kwa Ustadhi Samiu Mussa, lakini naomba kwa kuwa yeye ni bingwa na tumemleta bingwa na ametupa historia yake, naomba nisikuache hivi hivi, tumsikilize ule ubingwa namna alivyoupata. Anastahiki kweli kuwa bingwa? Naomba msikilize, alafu nawe utatupa majawabu kupitia namba zetu hapo unazoziona.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim. Yaslawnaha yawma ad-din wa ma hum anha bighaibin. Wa ma أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العلي العظيم.
Na mtazamaji wa kipindi cha Jifunze Qur'ani katika mwezi wa Qur'ani, Imam Harub,
Naam.
kuna siri moja
Ndio.
msomaji hapa ameisema, wewe ukuwahi kunambia.
Na ipi hiyo?
Kumbe wewe ndio umemfundisha huyu takriban miaka 5, upo naye unamfundafunda.
Ni kazi yangu hiyo mimi siku nyingi.
Mbona tunakwenda huku mashariki na magharibi hujawahi kunambia?
Mimi naamini kwanza Al-Akhi Saidi Mpeta, wewe unajua mimi kazi yangu kwamba mimi ni mwalimu.
Ndio. Sawa.
Tena hata alipokuja Samiu alinikuta mimi na kazi yangu hiyo.
Ndio.
Sasa ukitaka kujua fulani vipi fulani vipi, lazima uniulize. Ulikuwa hukuniuliza wewe kadhia ya Samiu na mimi uhusiano wetu ukoje. Lakini bahati nzuri leo Samiu Mussa amekuja yeye mwenyewe hapa amekueleza.
Sawa.
Ila kuna nukta aliizungumza hii nataka niiweke wazi kwa wasomaji wengine kwamba sisi walimu tunavyosomesha Malengo hasa yule anayesomeshwa ajue kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio. Ndio.
Haya ndiyo malengo, ajue kitabu cha Mwenyezi Mungu, sababu akikijua ni maslahi kwake katika dunia yake na akhira yake.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Sasa ili swala la mashindano
Mm.
hili ni suala ambalo limekuja kama ni motisha kwa wasomaji,
Sawa.
lakini sio lengo kwamba uje kwangu uje kujifundisha Qur'ani ili ukashindane.
Mm. Mm. Alafu baada ya hapo nijigambe.
Nijigambe.
Mm.
Sasa ukishindwa je, ndio basi? Ndio maana nikawa namwambia Samiu, wewe usikate tamaa, endelea, kwa maana awe nacho kitabu mpaka mwisho wa maisha.
Mm. Mm.
Kwa hiyo na wasomaji ambao leo mnasoma au mnajifundisha Qur'ani, hususan wengine mnafuatilia kwenye kipindi chetu hiki, someni kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio.
Watu wakikuchagua na wewe ingia kwenye mashindano, basi ingia, lakini lengo wewe ujue kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, kwa sababu ni ibada tukufu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mambo ya mashindano ni motisha tu, na wala usiwe na nia hiyo.
Mm. Kwamba lazima nipate, lazima nipate.
Palitokea mashindano hapa Dar es Salaam, hapa palitokea mashindano ya Qur'ani.
Mm. Naam, ndio.
Katika kuchaguliwa wasomaji, akakutwa msomaji mmoja ambaye naye alipita kwetu, tukamfundisha kwamba lengo sio mashindano, lengo wewe ujue kitabu cha Mwenyezi Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo akaambiwa wazi kwamba bwana we ingia kwenye mashindano haya, lakini hata ukishinda wewe hatukupi wewe, mshindi sio wewe, mshindi tutampa mtu mwingine.
Mm. Mm.
Lakini kwa sababu yule alielewa lengo la Qur'ani sio ile, yule aliingia na alipoambiwa mshindi mwingine wala hakuona ishu wala hakuona ni tatizo, hakuhuzunika kwa sababu yeye ametaka kutabaruku tu na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mm. Mm. Hakuhuzunika. Mm. Mm.
Kwa hiyo haya nawaambia wasomaji wa leo, badilisheni nia zenu, someni Qur'ani kwa nia ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hii nilikuwa nataka kuisherehesha tu pale alipogusia Ustadhi Samiu, pale nilipomwambia kwamba bwana wewe usivunjike moyo kwa sababu ulishindwa na ni hivi ni vitu vya kawaida tu na ni vya mpito.
Mm. Mm. Mm.
Uhalisia wewe utakwenda kunufaika.
Ubaki na kuijua kuisoma Qur'ani kwa uzuri kama vile ambavyo inavyotakiwa.
Naam. Waonaje kila harfu moja thawabu 10, Sheikh?
Mm.
Sasa kwa siku ukisoma kurasa zako 2-3 tu.
Lakini sasa kusoma kwenyewe kwa namna gani, Imamu?
Naam. Namna yenyewe ndio hii sasa.
Mm-hmm.
Tumejaribu kuweka utaratibu huu. Nachokuomba wewe mtazamaji ni kufuatilia tu hiki kipindi, utajifunza usomaji wa Qur'ani inavyotakiwa wewe usome kwa mujibu wa zile kanuni inavyotakiwa. Si kusoma tu hivi hivi, wala haiwezekani mtu akajifundisha mwenyewe. Lazima awe na mwalimu atakayemwambia hapo inatamkwa hivi, hapo inatamkwa hivi, hapo usisimame, hapo unganisha, hapo ni lazima usimame.
Mm.
Vitu vyote hivi vinapatikana ndani ya Qur'ani.
Na Samiu aligusia maeneo kama hayo kwamba ni vizuri sisi wasomaji tukawa tunajua vitu ambavyo wameweza kuvitaja.
Naam. Yani tunasema ni lazima kwa sababu katika Qur'ani ukisoma kuna vitu, kwa mfano unaweza kukutana na kitu kinaitwa wakfu lazim, yani kisimamo cha lazima.
Mm. Mm-hmm. Ndio.
Hata kama una pumzi huruhusiwi kuunganisha hapo,
Lazima usimame.
lazima usimame. Sasa hii utajuaje alama yake ikoje? Lazima utufuatie katika darasa hizi. Lakini kuna sehemu annahyu anil wuqufi, kwamba hapa huruhusiwi kusimama, unakatazwa.
Mm. Unakatazwa.
Utajuaje na alama yake ni ipi? Atufuatilie mtazamaji katika kipindi hiki, huko kote tutafika insha Allah.
Mtazamaji wa kipindi cha Jifunze Qur'ani katika mwezi wa Qur'ani, tufuatilie kupitia kipindi hiki, na insha Allah haya ambayo Imam Harub anajaribu kuyaeleza kwa ufupi hapa, na insha Allah tunaamini utafahamu. Kikubwa na muhimu, usikose kufuatilia kipindi hiki, lakini kikubwa pia mtazamaji wa kipindi hiki adhamini basi kipindi hiki, kwa sababu kipindi bila udhamini nayo inakuwepo Inakuwa ni vigumu kidogo, lakini unapofuatilia kipindi hiki na unapofanya hamasa ya udhamini, tutapopata udhamini wa kipindi hiki inakuwa ni jambo zuri. Yawezekana wewe una uwezo wa kudhamini, lakini unaye mtu ambaye anaweza kudhamini kipindi hiki cha Jifunze Qur'ani katika mwezi wa Qur'ani, basi uwanja upo. Njoo ZBC2 hapa utakutana na wataalamu, au kwa namba hiyo hapo pia unaweza ukawasiliana nasi tukakuambia ili kudhamini kipindi basi fanya 1 2 3 ili tuweze kwenda sawa. Mambo haya huenda vile vile kwa udhamini, mambo ya utendaji wako wengi, ili mambo yaweze kwenda yanahitaji udhamini. Sijui unasemaje Imam?
Ni kweli nikikuunganishia hapo, nyumba haijengwi na tofali moja, wala bati haiwi moja, wala mifuko ya simenti mfuko pia hauwi mmoja.
Sawa. Ndio. Ndio.
Kuna vitu vingi vinaunganishwa ili ipatikane nyumba hii.
Mmoja.
Sasa hapa sisi ndo tayari tumeshaamua,
Tumeshajiweka wakfu.
tumeshajiweka wakfu, tumeshajitoa.
Kama wasomaji wetu wamesema, ukimuuliza anakuambia mimi nashughulika na Qur'ani tu.
Naam. Basi.
Kajiweka hivyo.
Naam. Kwa hiyo sasa inapokuwa suala la kuijenga hii Qur'ani katika jamii yetu, lazima tushirikiane na lazima tushirikishe vitu vingi ambavyo vinaweza kuijenga hii Qur'ani. Na vitu vyenyewe ni mimi na wewe. Tukikutana tukalizungumzia swala hili ili liende, basi tunaweza tukafika mbali. Wala mtu asiwe na wasiwasi, lakini mimi mbona nina nguvu ndogo sana. Kwanza umeshafanya mawasiliano.
Haya, fanya mawasiliano, tunaamini kabisa kupitia mitandao ya kijamii pia na namba zetu hapo, tunaamini mambo yatakwenda vizuri. Hatuna la ziada zaidi ya kusema wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.